Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, uhitaji wa sukari kwa Tanzania ni tani 420, huku uwezo wa uzalishaji wa ndani ukiwa ni tani 320 na kubakiza uhaba wa tani 100,000, ambapo licha ya uhaba uliojitokeza wa sukari kwa wafanyabiashara wasioaminifu kuficha bidhaa hiyo.
Zimeanza kusambazwa kuanzia jana, ambazo tutazipeleka sasa kikanda ili kupunguza uhaba wa sukari uliopo. Tunatarajia tani 2000 tupeleke ukanda wa kaskazini, tani 3000 mikoa ya nyanda za ziwa, tani 2000 tupeleke kanda ya kati, tani 2000 tupeleke mikoa ya kusini, tani nyingine 2000 mikoa ya nyanda za kusini juu, ambazo tunaamini sukari hii itaungana na sukari ambayo tunatarajia kuipokea siku ya Ijumaa tani 24,000.
Amesema sukari hiyo itauzwa kwa bei dira ya shilingi 1800 kwa kilo, huku akisema ndani ya miaka 4 ijayo serikali itakuwa imekwisha kuwajengea uwezo wazalishaji wa ndani ili kuondosha tatizo la uhaba wa sukari nchini, ambapo kwa wawekezaji wapya fursa za uwekezaji wa viwanda vya sukari maeneo yamekwisha kutengwa katika mikoa ya Kigoma, Morogoro na mjini Bagamoyo.
Narudia tena na mimi pia kusisitiza kwamba wakuu wa mikoa kote nchini, wakuu wa wilaya, tuendelee kubaini sukari ambayo imefichwa, na sasa sukari hiyo ihimizwe itoke ili iuzwe kwa wafanyabiashara wadogo, nao pia waweze kuwafikishia walaji wetu.
Kuhusu usafiri wa mabasi yaendayo haraka, Waziri Mkuu amewataka wana Dar es Salaam kutunza mradi huo, huku pia akipiga marufuku kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri kupitisha katika barabara za mabasi hayo yaendayo haraka.
Tutatumia nafasi hiyo kuelimisha jamii, kuthamini vivuko, kuwahabarisha watumiaji wengine ambao walikuwa wanatumia njia zile isivyo rasmi kwamba sasa, kuanzia sasa barabara hizo hazitakiwi kutumika na mtu yeyote kwa shughuli yoyote. Barabara zile ziachwe kwa ajili ya mabasi pekee.
Juhudi za serikali za kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi vinaifanya Tanzania kuungana na nchi takribani 60 duniani katika mkutano wa wakuu wa nchi utakaofanyika Mei 12 mwaka huu nchini Uingereza, ukiwa na lengo la kujadili mipango ya nchi hizo ya kupambana na rushwa na ufisadi, ambapo Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwakilishwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kutoka hapa Kariakoo, Dar es Salaam, mimi Spencer Lamek, ITV.